Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena kuwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii vita mbona inataka kuwa ya moto hivi? Hii vita sio ya kuisha leo. Hii vita bana kati ya Agnes na Kajala, vita hii ni kiboko. Vita hii imekuwa ya moto sana. Agnes naye bana akaja na kumjibu Kajala baada ya Kajala naye kumjibu eti bila kunizungumzia mimi huwezi kwenda mjini, nguo zangu za mtumba sijui nini na nini. Agnes kaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amemjibu Kajala Masanja. Tena amemjibu kwa kumvua nguo, kwa kuanika siri zake, watu ambazo walikuwa hawajui. Amesema hivi, muombe Mungu akupe akili, sio mwili wa kujiuza. Oh, muombe Mungu akupe akili, sio mwili wa kujiuza, ili uishi. Tena mshukuru Konde, yani Harmonize mjeshi. Mshukuru sana Makonde huyu jamani, kwa kukustiri. Kwa kukustiri ulikuwa umeisha sokoni mjini. Yani ulikuwa umeshatoka sokoni mjini. Yani ulikuwa hauna kazi mjini, ulikuwa hauna pa kwenda, ulikuwa ni, yani wewe ni wa kutapatapa tu. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, shukuru gym ndio imekurudisha mjini, ili hizo nguo za mtumba zikutoshe mbwa wewe. Akaweka emoji za kucheka. Oh, shukuru Makonde kwa kukurudisha sokoni, ukawa mjini, ukawa chati. Makonde, kazi ya Makonde. Ikaja nyingine, ishukuru gym. Gym bana ndio imekufanya hizo nguo za mtumba zikukae vizuri. Nguo hizo za mtumba bana ziwe zinakutosha mbwa wewe. Lakini muombe sana Mwenyezi Mungu akupe akili, na sio mwili wa kujiuza. Dadeki Agnes ni wa moto jamani. Agnes bana yeye amefunguka hayo na kumjibu Kajala baada ya Kajala yeye kuja na kuzungumza mambo kama yale pale ambayo nimekusogezea hapo chini. Lakini wadau na waja mbalimbali wamekuja na wenyewe wakaendelea kuzungumzia issue hii. Komenti ni nyingi sana jamani. Komenti ni za kutosha jamani. Komenti yani komenti waja wameandika komenti zao safi kabisa, na sisi tutazipitia kama ifuatavyo. Wamezungumzia nini issue hii, wamesema nini? Na wewe ninakusii andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Vita, ugomvi wa hawa wawili, bifu zito la hawa wawili litaishia wapi? Nini chanzo? Kwa nini wanaendelea kujibizana hapa na pale? Kuna nini? Kuna mmoja kachukua bwana wa mtu au rahasha? Mwisho wa siku tutajua siri zao. Wanavyoendelea kujibizana hivi, wataanza kuanikana siri zao. Kila mmoja ataanza kumwanika mwenzake, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Mwisho wa siku tutajua ugomvi umeanzia wapi, chanzo cha ugomvi ni nini? Ni nguo tu za mtumba au kuna mengine nyuma ya kapeti? Hebu tupitie komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: sasa kwani huyo Agnes hajiuzi? Anapata wapi ujasiri wa kusema kwenye media anatumia zaidi ya 500,000 kwa siku? Kwani anafanya kazi gani? Akaweka emoji za kucheka. Au ndo nyani haoni kundule? Oh, Agnes. Unafanya kazi gani wewe dada? Wewe unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwani Kajala kamfanya nini huyu dada jamani? Unajua kuna watu wametumwa huku duniani wawe na wivu tu, wakaweka emoji za kucheka. Wabaya sana hawa. Kajala, umemfanya nini Agnes? Sema, funguka jamani. Kuna nini? Kuna nini nyuma ya kapeti? Kama ni nguo tu za mtumba ndo mwanikane hivi? Oh, wadau wanaendelea kuandika komenti zao. Huyu hapa naye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, maskini ya Mungu, akaweka emoji za kujishika mikono kichwani. Hatimaye wameanza kuzima kiki ya Zuena. Zuena, Zuena, wewe Zuena, akaweka emoji za kulia akasema hivi, wangempa hata wiki moja ndio waanze kurumbana, akaweka emoji za kucheka. Oh, Zuena wa Diamond huyu.
Yake bana imeanza kuzimwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ugomvi wa wanawake hata haujulikani chanzo. Chanzo ni nini cha ugomvi? Yaani wanawake bana wakiamua kuamshiana ni kuamshiana tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukweli unauma, kwani uongo havai nguo za mtumba? Ukweli unauma. Kwani ni uongo havai nguo za mtumba. Lakini hapa mkandamizaji Zilo Kajala mbili. Oh, huyu naye sijui huwa anatokea wapi. Huyu hapa alikuja akasema huyu naye sijui huwa anatokea wapi, akaweka emoji za kucheka. Ka Msenge, yani Kajala ni brandi kubwa jamani, eh? Kajala Masanja ni brandi kubwa kubwa sana. Lakini huyu hapa Agnesi anafosi umaarufu. Agnesi yeye anafosi umaarufu, umaarufu anautafuta, sio umaarufu umtafute. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wahenga wanasema usidharau taulo, maana asubuhi unaweza lipitisha matakoni, jioni usoni. Ndo haya sasa, mtoto akaingilia kama tambi za kupimwa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hakuna mtu kujisikia vyema mama yake akisemwa vibaya. Lakini huyu hapa alikuja oh. Huyu aliandika komenti yake akasema kwamba hii nchi ngumu sana jamani, burudani juu ya burudani, ukifa na presha umetaka mwenyewe kwa burudani hizi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hatimaye acha endelee kujibizana, mwisho wa siku wataanza kuanikiana siri zao na sisi tutazijua. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwaka umeanza vizuri, tulianza na Januari, hatimaye Februari ndio kwanza inaanza, inakuwa kama hivi. Hii ndio fasheni yenyewe ya Februari, yani ni fasheni yenyewe ya mwezi wa pili. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Mwaka huu umeanza vizuri jamani, umeanza na heka heka nyingi. Januari kulikuwa na mambo yake, mwezi wa pili na penyewe kuna mambo yake. Mwezi wa wapendanao tumeuanza vizuri, kuja kaishe tutakuwa tumeona vitu vingi. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.